Msikilizaji wetu wa runinga ya EVC, natumai uko mzima popote ulipo. Imetimia saa 1 sasa Afrika Mashariki, na hizi ndizo habari tulizokuandalia. Habari za mchezo. Wanafunzi katika shule ya taasisi ya Elgon View wanasherehekea kuzaliwa kwake naibu wa rais Cynthia Natanya. Mashirika za haki za kutetea haki za kibinadamu upande wa pwani inaotaka serikali kuthibitisha usalama na kukomesha ugaidi. Kwa hizi na mwingineo tuandamane hadi tamati. Jina langu ni mtoto wa nyumbani Joel Mpoe. Mashirika za kutetea haki za kibinadamu upande wa pwani inaotaka serikali kudhibiti usalama na kukomesha ugaidi. Katika kaunti ya Lamu, viongozi wa mashirika hayo walisema ya kwamba visa vya usalama inawaathiri wanafunzi kufanya mtihani wao wa kitaifa kwa amani. Aidha, waliongeza ya kwamba baadhi za shule zimeathirika kutokana na utovu ya usalama, na hivyo wamependekeza viongozi wa usalama kutafiti mbinu mpya za kukabiliana na makundi ya kigaidi. Pia wamesema ya kwamba viongozi hao wanapaswa kutumia wananchi wala si kutoa vitisho. Habari za mchezo. Natumai umeshinda vyema. Hujambo na karibu katika jungu la spoti. Tukianzia hapa nchini ni kwamba klabu ya Gor Mahia wamepata ushindi nono baada ya kurarua vijana wa AFC Leopards yake Robert Matano mabao 2 bila jibu. Huku ughaibuni ni kwamba klabu ya Luton Town wamepata kichapo cha umbwa baada ya kufungwa bao 1 bila jibu na Tottenham Hotspur. Naye klabu yake Mauricio Pochettino yani Chelsea wameangukia ushindi nono baada ya kurarua vibaya sana vijana wa Burnley 4-1. Naye klabu ya Manchester United wameponea chupuchupu baada ya kupata ushindi ya mabao 2-1 dhidi ya Brentford. Naye klabu ya Arsenal wamerarua vijana wa Manchester City bao 1 bila jibu. Na huku klabu ya Brighton wametoka nyuma na kulazimisha sare ya 2-2 dhidi ya Liverpool. Na hapo ndipo natamatisha habari za sasa. Jina langu ni mtoto wa nyumbani Joel Mpoe.